Naam, fungua nami katika kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kutoka sura yake ya pili. Tusome tu mistari ya kwanza mitatu. Kutoka sura yake ni ya pili, tuanzie mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu. Exodus chapter 2 from verse 1 to verse 3. Biblia yangu inasema hivi, naam, kwamba kulikuwa na mtu mmoja wa ukoo wa Walawi aliyemwoa mwanamke mmoja ambaye pia alikuwa wa ukoo wa Walawi. Basi mama huyo akapata mimba, akajifungua mtoto wa kiume. Alipoona kwamba mtoto huyo mchanga alikuwa mzuri, akamficha kwa muda wa miezi mitatu. Lakini kwa vile hakuweza kumficha zaidi ya muda huo, alitengeneza namna ya kikapu cha mafunjo, akakipaka namna ya lami, akamtia huyo mtoto ndani, kisha akakiweka kikapu kando ya mto Nili kwenye majani. Tumwona huyo mtoto ambaye aliweza kuzaliwa pale ni mtoto Musa, Moses ambaye alizaliwa. Na alipozaliwa, alizaliwa kipindi ambacho labda angalikuwa labda mtu kawaida unasema mbona nimezaliwa wakati kama huu, wakati ambapo basi watoto wote wa kiume walikuwa wakizaliwa wanauawa. Kwa hivyo basi na huyu mama alipopata huyu mtoto na juu ni wa kiume na ikawa yafaa auawe, lakini upendo wa mama tu akaona, unajua sijaiona, sijui labda ni wachache upate mama anachukia mtoto wake, si rahisi, lakini of course wapo tu, kuna watu wana unyama tu, mtu anachukia mtoto wake ambaye hana hatia, lakini si wengi. Na naona huyu mama ambaye ni mmoja wale ambaye alipata mtoto wake, akaangalia kuona mtoto wake vile anavyopendeza, mtoto mzuri tu. Kwa hivyo akafikiria, je, niruhusu tu auwe mtoto wangu? Hapana, akaamua kumficha. Akaficha mtoto kwa nyumba kwa muda wa miezi mitatu, miezi mitatu isijulikane kwamba ana mtoto pale. Nashangaa, je, na wakati alikuwa mjamzito hakujulikana kwamba ni mjamzito? Anyway, akamficha muda wa miezi mitatu. Na baada ya kumficha muda wa miezi mitatu, ikafika wakati ambapo hawezi mficha tena. Unajua mtoto amefika mahali kasauti kameongezeka. Unajua kuna kale kasauti ka mtoto nga nga, wakati umemlisha hata lia ovyo ovyo. Lakini kuna wakati amefika miezi tumeanza kusonga, mtoto anaweza akatoa sauti, mtoto anaweza akalia over anything. Akijisusulia analia, akisikia njaa analia, akisikia joto analia, akisikia baridi analia, kulia tu. Kwa hivyo umefika mahali anaanza kuelewa hizo vitu. Kwa hivyo huyu mama akaona siwezi weka huyu mtoto tena. Na akaamua akaenda akamweka vile ambavyo Biblia imesema karibu na kimto pale na kadhalika. Na ninapoangalia nasema, naweza sikasema that was not the right time ya mtu kama Musa kuzaliwa. Lakini Mungu alikusudia kazaliwa hivyo. Namba 1, napoangalia mtu ambaye anaenda kuficha mtoto karibu na mto, ni kumaanisha kwamba huyu mzazi wake si mtu ambaye alikuwa anajiweza sana, si mtu ambaye alikuwa na mihela, tuseme ati ako na pesa. Number 2, pia season ambaye alizaliwa, wakati ambao alizaliwa, huenda tuseme ni wakati ambao unafaa zaidi. Ni wakati ambapo basi unasema ai, ni heri ningengojea ngojea nipate mtoto wakati mwingine, ama ningepata mapema. Kwa hiyo basi kuna mambo kadha wa kadha ambayo yalikuwa yanaenda kinyume na kuzaliwa kwa Musa. Lakini napoangalia pale kwenye Biblia, napata kwamba Musa ambaye amezaliwa season ambayo kidogo haikai so favorable, Musa ambaye amezaliwa wakati ambao kidogo hauleti shangwe, Musa ambaye amezaliwa na wazazi ambao si matajiri as such, watu ambao wanahangaika tu, niruhusu nitumie hii neno hustlers tu, watu ambao wanang'ang'ana tu, to make ends meet, wanakazana tu. Lakini napoangalia vizuri, napata kutambua kwamba Musa alipozaliwa, saa hizo wazazi wake aking'ang'ana na yeye, mamake anaenda anamficha, naongea kuhusu mamake alikuwa anashughulika naye, anaenda anamficha ndio mtoto asiuawe. Hakujua kwamba Mungu amekusudia yepi kwa ajili ya mtoto wake. Yeye alikazana tu akamshughulikia. Ni kama tu vile ambavyo wewe unashughulikia mtoto wako, una wakati mwingine ni mgonjwa kila wakati uko hospitali, wakati mwingine usiku anaamka halali, sijui mambo yamefanyikaje, temperature zinapanda na kushuka. Wakati kuna mambo mengi tu, lakini nashukuru Mungu msimu wa corona, ukiangalia vizuri utapata kutambua kwamba si watoto waligonjeka sana, wagonjeka sana. Hospitali zimekosa kazi. Tumegundua kwamba kumbe magonjwa mengi ambayo watoto wanapanda temperature na kushuka, sijui nini, tukimbize mtoto hospitali usiku ndio huyo. Kumbe mengi haya magonjwa yalisababishwa na uchafu. Kwa sababu siku hizi tunanawa, tuna sanitize, kwa hivyo magonjwa mengine sijui ya bakteria, sijui nini, hayapo. Mungu ametusaidia kupitia kwa corona, tumejua kunawa. Anyway, wacha niachane na hayo. Naposema hivyo, mpendwa msikilizaji, napata kutambua kwamba Musa Alizaliwa hivyo, na mwishowe jukumu lake kuu, wakati mzazi alikuwa anamlea hakujua, lakini mwishowe alikuwa aokoe taifa la Israeli. Hakujua alikuwa mwokozi wa taifa. Na hivyo basi, napoangalia, tungekuwa watu wa kuangalia mwanzo wake, tungeanza kulaumu mwanzo wake. Na siku ya leo nahisi kujuza hivi, usio wa kulaumu foundation zako, usio wa kulaumu wazazi wako, usio wa kulaumu kule ulikozaliwa. Unasema mimi kama ningezaliwa tu Mluya, labda ningekuwa sawa. Mimi kama singezaliwa Mnubi, labda ningekuwa heri. Mimi kama singezaliwa, ama ningezaliwa tu nikiwa Mjaluo, ningekuwa sawa. Ama ningezaliwa tu nikiwa Mkikuyu pale karibu, nizaliwa tu hapo next kwa kina president, ningekuwa niko sawa. Don't blame how you were born. Useme ningezaliwa tu nikiwa kwa familia tajiri, wazazi wangu wangekuwa tajiri. Do you know, kama kuna kitu Mungu hajaturuhusu tufanye ni kuchagua ni wapi tazaliwa. Na la ajabu ni kwamba hata mtoto akiwa baba yake ni kusema anatoka kule tuseme Coast, anatoka kule Coast na aenda lelewe, mamaka hame na huyo mtoto akiwa mjamzito na hajui, aende na akuje kutambua ni mjamzito akiwa kule Turkana. Mtoto atalelewa na ajue Kiturkana na akuwe Mturkana. Hivyo tu, na hata wahi julikana kwamba alikuwa mtu wa Coast. Kiswahili cha kule pwani hakuna, atakuwa anaongea kule kama watu wa kule. Na akizaliwa tuseme kweli mtoto kutoka kule Ukambani, Alafu kidogo kidogo tu hivi aenda azaliwe kule Rift Valley. My friend, utashangaa uona akikimbia mbio, anakimbia kama Kipngetich, kama vile wanariadha wetu wanafanya vizuri kutoka kule Uasin Gishu. Kwa hivyo basi itakuwa tu hivyo. Kwa hivyo utapata kwamba vile amelelewa hivyo ndivyo atakavyokuwa. Kwa hivyo usije ukafika mahali, maana huwezi chagua, ukaanza kulaumu kwamba mzazi wangu angekuwa hivi, oh, ningezaliwa mahali fulani. Wengi wetu tuna blame. Nilisikia mtu mmoja akisema, wazazi wetu, mababu zetu wangenunua mashamba huko Nairobi, hatungekuwa tunang'ang'ana kununua mashamba, tungekuwa tunang'ang'ana tu, tunashughulika tu vile ambavyo tuta invest, si kununua. Na kweli wangejipanga, lakini haifai tulaumu, maana nasi tuna opportunity ya kujipanga. Mungu ametupa hiyo opportunity. Kwa hiyo popote pale ulipo mpendwa msikilizaji, don't blame ulikotoka, don't blame ulikozaliwa, don't blame aliyekuzaa. Of course kuna mengi tu, lakini ni vema tupate kutambua kwamba licha ya kula, despite the fact that ulizaliwa kwa umaskini wa aina gani, despite the fact that ulizaliwa kwa utajiri wa aina gani, despite the fact